Alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo tunaandaa mikate ya nyama. Kama ni mgeni katika channel yangu, usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Tahitaji pilipili boga moja kubwa iliyokatakata vipande vidogo vidogo, kisha kitunguu saumu kilichopondwa vizuri vijiko 3 vya chai. Hii ni kitunguu maji nimekatakata vipande vidogo vidogo design ya sambusa, robo kilo vitunguu maji. Haya ni mayai yetu 7, tatumia mayai 6 lakini. Alafu hii ni nyama yetu ya kima minced meat nusu kilo hii. Mafuta ya uto nusu kikombe hiyo, maji glasi moja. Unga wa ngano tatumia vikombe 2 kasorobo, alafu na chumvi tatumia kiasi vijiko 2 vya chai. Na hii ni pilipili manga ya unga nusu kijiko cha chai, na hii ni garam masala mixed spice ya pilau ya unga 1 tablespoon kijiko kikubwa cha chai. Chukua nyama yetu ya kima tutaimimina kwenye sufuria. Tutawasha gasi yetu moto wa kiasi. Chukua na chumvi nusu kijiko cha chai tutamimina hapo ndani. Tutakoroga vizuri nyama yetu ya kima kisha imetoka moja moja. Tutaacha ichemke yani mpaka ikauke, yani iwe kavu kabisa. Tutachukua ile pilipili manga ya unga tutamimina kwenye nyama yetu ya kima. Alafu na ile kitunguu saumu tulichoponda vijiko 3 vya chai tutamimina pia ndani ya nyama yetu. Tutakoroga vizuri, tuchanganye kisha nyama imechanganyika na hizo spices. Tutaacha ikauke kwa muda wa dakika 7 kwenye moto, kwenye gas hadi ikauke maji iwe kavu kabisa. Hapo ishakauka, tutachukua ile garam masala tutamimina hapo ndani za kaki kama za sambusa. Tutachukua unga ngano vikombe 2 kasorobo, yani kikombe kimoja na nusu kikombe pamoja na robo kikombe, itakuwa ni 1 and 3 quarter, yani vikombe 2 kasorobo. Tutachukua na ile chumvi nusu kijiko cha chai tutamimina hapo ndani ya unga wetu. Tutachukua na mafuta ya uto vijiko 2, 2 tablespoon, tutachanganya vizuri. Sasa kumimina maji, hatumalizi glasi nzima, tutatumia nusu glasi ya maji. Tutamimina kidogo kidogo tukichanganya unga wetu hadi tupate mchanganyiko laini, usiwe mgumu sana kiasi. Maana donge litakana liwe hivyo. Lisiwe gumu sana, siwe jepesi. Tutakanda kwa muda wa dakika 7 hadi unga ulainike. Kama ishaiva tutazima gas, tuache ipoe. Katika ile donge kubwa tumetoa vidonge 12 vidogo vidogo ambavyo ndivyo hivyo mwaviona hapo. Tengeneza mafuta, tutachukua mafuta ya uto vijiko 4, 4 tablespoon, na unga ngano pia 4 tablespoon. Tutamix vizuri kisha imekuwa mchanganyiko mwepesi laini ambao tutapakiza juu ya zile kaki kabla ya kusukuma na kuchoma kaki zetu. Sasa tutachukua donge moja baada ya lingine. Tutachukua donge moja, tutapakiza unga, tutaanza kusukuma kiduara kidogo. Kisiwe kubwa sana, kijidogo cha size kama hicho. Tutaweka kando. Tutaendelea na donge lingine hadi tumalize vidonge vyetu 12. Tutasukuma hivyo hivyo size ya round, size ya round ndogo, yani mduara mdogo hivi. Tutaendelea polepole donge la pili mpaka tumalize madonge yetu yote 12, ndio tuendelee na step nyingine. Hapa chunga usisukume donge likawa kubwa sana ama likawa jembamba sana. Donge wasukuma tu kidogo, size liwe nene nene, lisiwe jembamba sana. Kwa hivyo tuendelee mpaka tumalize madonge 12. Baada hapo sasa tutachukua brush, naona haifanyi vizuri, tutachukua kijiko cha chai kidogo, tutateka ule mchanganyiko wa mafuta pale na unga, tutapakiza vizuri kwenye ile mduara wetu. Kisha umepaka paka kando kando mwisho mwisho, ndio ili saa kusukuma ukichoma ile kaki yako itoke vizuri, isigande kata kutoka. Kwa hivyo tutapakiza vizuri kwenye mduara wetu mafuta, ule mchanganyiko wa mafuta na unga wa ngano. Tutapakiza kaki zote 12 viduara ambavyo tushavisukuma vyote 12 vyote, kisha tumpaka mafuta vyote vipakie mafuta kabla ya kuendelea na step nyingine. Kisha kando kando pia umepaka vizuri mafuta, ndio isiwe ngumu saa kaki kuchoma, saa kutoa isigande, itoke vizuri. Tutachukua unga ngano tutanyunyiza kwenye ile viduara vyote ambavyo tumepaka mafuta. Kisha tutabandikiza kimoja baada ya nyingine, yani viwe vinne vinne. Kwa hivyo tutatoa mara tatu, bunch tatu, yani mafungu matatu. Hiyo hayo tutaweka kando vizuri, tusubiri kuyasukuma sasa tuchome kabisa. Kusukuma vizuri mduara, hakikisha design ya chapati, kama vile kaki ya sambusa. Utasukuma nyembamba, kisha na kando kando pambizoni kote huku umetia Sukuma vizuri na kifimbo, yani isiwe nene kaki yako. Utasukuma vizuri na huku kisha jiko ile gasi yetu tubandika chuma cha chapati. Kisha kimepata moto kikae kama dakika 3 hivi kipate moto. Baada hapo utamimina ile chapati yetu, kaki yetu. Hakikisha kuchoma kaki yako kisha nitoka tu ile ubichi ubichi, si hivi sana kama chapati. Utaisongeza songeza kando kando pia nako. Mwisho mwisho kwenye edges huku nao pia ipate iive, isiwe mbichi. Kisha tutaigeuza, tutatoa, tuendelee na nyingine. Kisha hivyo tutaitoa tuitie kwenye dishi, alafu tutakuwa na kitambara cha maji maji, Tutafunika ili isipoe. Tutaanza kumimina ile pilipili boga kwenye ile nyama yetu ya kima ambayo ishaiva. Tutamimina pilipili boga hapo, tutachanganya vizuri na nyama kima hadi ichanganyike. Ikichanganyika na kima, tutachukua na kile kitunguu maji chetu ambapo pia tumekata vipande vidogo vidogo nacho. Tutamimina hapa kwenye bakuli la nyama. Tutaanza pia kukoroga vizuri pia ichanganyike vizuri hadi nyama na vitunguu na kila kitu, yani yote iwe imechanganyikana vizuri. Tutakoroga vizuri hapo, kisha tumechanganya vizuri mpaka imechanganyika vizuri yote iko sawa. Sasa kuvunja yai moja baada ya lingine. Hapa vile kombe kidogo tutaweka mayai 4. Tutavunja yai moja baada ya lingine, haki ukika pale direct mengine yai ni bovu. Ndio maana tutaweka kwenye kikombe kando mwanzo kabla ya kumimina pale kwenye nyama ya kima. Kwa hivyo tutatia mayai 4 hapa. Baada ya hapo ushatia mayai 4, tutamimina kwenye ile bakuli yetu ya kima, nyama ya kima. Tutaongeza lingine la 5 sasa, hilo moja la 5 hilo. Hapa tutatumia mayai 6. Hatumii mayai 7, tubakisha moja sababu itakuwa maji maji sana mchanganyiko wetu. Tutaanza kukoroga haya mayai 5, tutaanza kukoroga vizuri, changanya, kisha mayai yamechanganyikana na ile nyama ya kima vizuri. Imekuwa mchanganyiko ambao uko sawa, yani umefana, uko sawa kabisa, uko level yani. Kwa hivyo tutachanganya vizuri kisha imechanganyika vizuri. Ongeza yai la mwisho la 6 kwenye mchanganyiko wetu, tutakoroga vizuri. Bandika frying pan yetu, tutaweka mafuta vijiko viwili tata ipate moto kaki moja. Alafu tutakoroga vizuri mchanganyiko wetu, tutaweka vipande vijiko 3 ama 4 unavyopenda mwenyewe. 3 tablespoon. Tutaweka mchanganyiko wa nyama kima hapo, tutaweka katikati ya hii kaki. Tutaanza ku level vizuri, yani ikae level yote vizuri ndio iwe katikati vizuri yani. Ndio tukikunja huku na huku kuwe kuna nafasi vizuri, imekunjika vizuri. So utachukua kijiko utailevel vizuri kima yako katikati ya hiyo kaki. Kisha imekaa level vizuri, imeshape, yani imeshape vizuri. Imekaa katikati vizuri yani ndio tukunje, tutaanza kunja upande wa huku wa kushoto, tulete la kulia pamoja katikati vizuri kunje. Na huku mwisho utakunja pamoja naona huko juu pia kama design ya mkate wa pembe vile unavyokunja vile mkate wa pembe ule wa sukari. So utakunja vizuri kwa sababu vile tumeweka mayai, kaki yetu haitafunguka, itashikana tu vizuri, itakuwa sawa. Kwa baada hapo utaishika vizuri, utaweka kwenye frying pan ambayo ishapata moto, utaweka kwa frying pan yetu. Upande wa pili mkate wetu ndio huo. Ushakuwa kala nzuri, umeiva vizuri, wavutie mauona. Utachukua kisu sasa, utaanza kutoboa toboa kidogo, vishimo vishimo kidogo, sababu yale mayai ndani yapate yaive vizuri, kwa sababu kutoboa shimo itakuwa mayai ndani yatakuwa mabichi. Utageuza upande wa pili nao pia, alafu tutachukua tena pia kisu tena tutatoboa vishimo vidogo vidogo kama vinne vitano hivi, ndio pia yale mayai ndani yapate kuiva. Tutatoboa kiasi, kisha usitoboe sana, sije ukatoboa mkate wako ukakatika na ukatoka nyama nje. Utatoboa tu vishimo vidogo vidogo tu kwa juu juu kidogo, ndio ile mayai ile kwa ndani yapate yaive. Sasa kisha upande wote mbili imeiva vizuri mkate wako, ugeuze ugeuze, ukigeuza geuze mpaka kisha wote imekuwa rangi moja, imekuwa level golden brown vizuri. Usikimbilie kutoa, na kisha pia umepunguza gasi moto wako. Moto ukiwa mwingi utaiva juu mkate, ndani itakuwa kima mbichi na mayai mabichi. Kwa hivyo kisha moto wako ni wa kiasi wa size. Kama tumia jiko la makaa pia hakikisha mlango wa jiko umefunga na moto wa size. Mkate uive na moto wa kiasi, ndio ukiwa moto mwingi utateketea juu, utakuwa mbichi mkate. Kwa hivyo baada hapo mkate wetu ushaiva hunu, tutautoa tuweka kwenye sahani sasa. Tutaendelea kuchoma nyingine hadi tumalize. Huu ni mkate wa pili twachoma nao.
Waona kama vile wachoma chapati yani, kisha umegeuza huku na huku kila mahali ndio upate uive. Ugandamizie chini pia chini hivi na ile kile kijiko, kisha ndani ile mayai yameiva vizuri ndani, si mabichi. Kwa hivyo utageuza huku na upande huku, geuza upande mwingine hadi kisha upate ile rangi ya kuvutia ya rangi ya golden brown hudhurungi. Utachukua kisu tena pia utatoboa toboa vishimo kidogo ndio mayai ndani yaive, kama kutoa hewa yani. Utageuza na upande wa pili nao pia hivyo hivyo, utachukua kisu utatoboa toboa ndio mayai ndani yapate kuiva vizuri, yasiwe mabichi. Utageuza kila upande kisha mkate wako umeiva vizuri. Usije kama umeiva tu juu ama mayai umeiva juu ndani kwa ni mbichi. Mayai hayakuiva mabichi, ndio maana tutatoboa tundu na kisu tupate mayai ndani yaive vizuri. Hapa mikate yetu ya nyama ndio hayo mnayoona shaiva, yako tayari hayo. Kutolea kwa salad na tomato sauce mwenyewe ama pilipili ama ukwaju upendavyo. Natumai mtapenda mapishi yangu.